Saa hii shule zimefunguliwa na hivyo hivyo kipato iko chini. Ukiangalia nyumba saa hii ni kama 3000, kile kipato chenye unapata katika mwezi hakifiki 3000. Sasa unaona hapo kuna changamoto, na pia shule saa hii zimefunguliwa, wanafunzi wanataka vitabu, wanataka uniform, viatu, unataka lishe pale nyumbani. Sasa maisha yanazidi kuwa magumu.
Inaniathiri upande wa chakula, pia inaniathiri upande wa kuwasomesha wanafunzi, hata mimi binafsi upande wa mavazi yangu.
Mambo ya manyumba hatukubaliani nao kwa sababu sahii maisha yenyewe is very dangerous. Yaani imekuwa mwanadamu kupata kipindi kimoya mkazi, kisha jemu chuchaji na nyumba zenyewe ambao sisi tunakaa wasi haki kwa serikali hiyo. Kama wameleta plani hiyo, sisi hatuna haja nao.
Na sisi je, wapangishaji tutafanya nini? Makazi ni haya, hakuna makazi, tumefungiwa pande zote, sisi hatuna makazi.
Ukiniongezea renti unanifanya maskini. Nifanye nini? Nende kaibe? Sisi tunaweza kuwa wizi pia.
Naamka asubuhi naenda pwani, nafanya na maboti. Sasa ukiniongezea renti sitoweza kuwa na kipato cha kujimiliki mimi mwenyewe binafsi, mbali familia yangu, kwa sababu renti itakuwa kubwa.